Mambo vipi?
Mambo mazuri. Mmeshuhudia ukubwa wa Yanga Sports Club hapa Gombani.
Umeenda mbali, Pemba hapa, Pemba.
Gombani, uwanja ni wa Gombani.
Eh?
Nimekwambia mmeshuhudia ukubwa wa Yanga Sports Club katika uwanja wa Gombani. Katika mji wa Pemba. Mmeona kwa ukubwa wake. Huu uwanja ndio uwanja wa pili kwa ukubwa katika ardhi ya Tanzania. Ukiacha Benjamin Mkapa ambao una consider watu 60,000, unaofuata ni huu hapa Gombani watu 42,000. Ukiacha huu ndio unafuata uwanja wenu wa Amani. Kwa leo mmeona mashabiki na wanachama na wapenzi wa mpira 40,000 wamekuwa katika big screen wanaangalia mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeweka rekodi. Ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania rais wa nchi anaenda kuangalia mechi ya klabu bingwa barani Afrika na mashabiki katika uwanja mkubwa wa Gombani.
Lakini wanasema watu hawajaenjoy bwana.
Sasa watu hawajaenjoy. Kwanza kitu kimoja, na watu ni kweli inawezekana hawajaenjoy. Lakini nataka ukumbuke mwaka 99 tunacheza na St. George, tunaingia katika hatua ya makundi au tunaita hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. St. George kule nyumbani kwao walipata kama hivyo, walipata sare. Lakini walipokuja Benjamin Mkapa, walipokuja katika shamba la bibi walipigwa bao 5. Vile vile hata ukichukua ukiacha St. George mwaka 98, Kofi kwao tulitoka, hao wao Ethiopia, Kofi kwao tulitoka 2-2. Tulipokuja katika shamba la bibi tukapiga bao 6, tukaingia group stage katika hatua kubwa za klabu bingwa barani Afrika. Na hao nyumbani kwao wamepigwa 1. Hao na kawaida nyumbani kwao hizo unapata sare au unapiga 1. Lakini akija katika ardhi ya Tanzania wanapewa mzigo mkubwa zaidi. Na wao mimi nakuhakikishia kwa leo jinsi tulivyocheza, wakija eza Amani au ukija Benjamin Mkapa, tuna uhakika wa kuwapiga kuanzia goli 5, kwa sababu tumeona mechi yao na bahati nzuri lazima tuwasifie kwa sababu walikuwepo na taratibu na principle ambazo duniani zinatumika. Ukicheza na timu kubwa ni lazima ujilinde. Hawa leo tumeona CBE walikuwa wanajilinda mwanzo mwisho, wakapewa bao moja. Lakini kwa sababu mechi ya pili wanataka mechi ya maamuzi na mechi ya mwisho watataka kufunguka. Timu yoyote ambayo ilifunguka na Yanga Sports Club walipata shida. Simba alifunguka apigwa bao 5, Azam alifunguka apigwa bao 4. Hakuna timu yoyote ambao ukaenda na Yanga head to head ukaamua kufunguka ukawa salama. Walikuja ndugu zako wale kutoka Burundi walifunguka wakapigwa bao 10. Kwa kipekee lazima tuwashukuru CBE kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kwa kuonesha sura nyingine mpya. Kwa unaweza ukakaa nyuma ukazuia ukafungwa na Yanga goli 1-0.
Wanasema Yanga imegonjweka. Wamecheza na Kagera kwa minde. Leo kwa minde. Yanga imegonjweka, inaelekea kufa.
Kwanza na lazima tukubaliane, hii ni klabu bingwa barani Afrika. Wale CBE, mechi ya kwanza, mechi ya pili ya kufungwa nyumbani kwao. Sisi tumeweka rekodi. Yaani na ukiangalia sasa hivi katika chati ya leo, timu ambayo imeshinda away katika klabu bingwa barani Afrika ni Yanga Sports Club. Heza tusubiri Gor Mahia pamoja na National. Jambo gani ambalo za kutokea? Lakini kwa sasa kwa mechi za leo timu ambayo imeshinda away ni Yanga Sports Club. Wao uogope.
Dube wanasema milioni 700 zilikuwa za nini bwana? Mchezaji nafasi 10 anafunga moja.
Dube kwanza ndio mchezaji pekee katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika mechi tatu alizocheza zote amefunga magoli. Hakuna striker namna hiyo ambao katika mashindano ya CAF Champions League katika mechi tatu amefunga magoli. Hakuna zaidi ya Prince Dube. Kwa hiyo lazima mpe heshima yake mwana mfalme. Katika kila mechi anafunga goli, kila mechi anafunga goli. Hii inazungumza klabu bingwa barani Afrika. Dube ni mtu hatari. Goli aliyofunga ni goli gumu kuliko magoli yote. Na hiyo ndio ukubwa wa Yanga na kulinganisha timu zingine. Kwa Yanga anakufunga muda wote. Ametoka Dube ameingia Clement Mzize, umeona bara lake. Ametoka baadaye akatoka ndugu yangu Pacome Zouzoua, akaingia Jean Baleke. Umeona mikimbio na kadhalika. Kwa Prince Dube anaendelea kuthibitisha kama yeye ni bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kila mechi anayocheza anapata goli. Kila mechi anapata goli. Tujenge picha. Mechi hii amepata goli, anakuja tena mechi nyingine anapata goli. Inawezekana katika mashindano yao mpaka inaisha Dube ndo akawa mfungaji bora mashindano kwa sababu kila mechi ana wastani wa kupata goli.
Kwa hiyo hamna shaka na Dube.
So sisi hatuna shaka na Dube. Sisi tuna enjoy kuwa na Dube. Kama mchezaji kila mechi anafunga, so si unasemaje una mashaka na huyo mchezaji? Yaani kila mechi anafunga, yani ana wastani wa kila game anafunga, hakuna striker namna hiyo. Yaani hata Haaland yenyewe so kwa kila mechi ambayo ana wastani wa magoli zaidi ya kumzidi Prince Dube. Yaani Dube ndio striker hatari kwa katika ardhi ya Tanzania. Kama kuna striker yako mwingine ambao kila mechi anafunga uniambie ni nani?
Ninyi mmeshinda kamoja leo, wapinzani wenu kesho wanasema wanamkamua mtu sio chini ya goli 3 pale pale kwake.
Yaani pale pale Libya anakamliwa mtu miguu ya stuli na ametulia.
Sasa hii tuweke sawa. Katika mashindano ya shirikisho kati ya Tripoli pamoja na Makolo au Madunduka, Simba ni wageni katika mashindano ya shirikisho. Simba ni washamba katika mashindano ya shirikisho. Ukichukua Simba na Al Tripoli, kwa sababu 2016 hawa jamaa wa Tripoli wameingia group stage mashindano ya shirikisho barani Afrika. 2022 wamecheza nusu finali katika kombe ya shirikisho. Simba maisha yake ameingia katika kombe ya shirikisho either group stage au robo finali. Mara hii ameingia mwaka 2022. Hajawahi maisha yake kuingia group stage zaidi ya mara mbili, hii maana yake mara moja. Kwa hiyo ukichukua Tripoli na Simba, Simba wanakuwa ni wageni katika mashindano ya shirikisho. Lakini jambo la pili, Simba tangu kukutana na Waarabu wa kaskazini, Simba hajawahi kumfunga Mwarabu wa kaskazini akiwa wewe.
Alimtoa Zamalek 2003.
Narudia tena, swali zuri sana. Umesema mtoa Zamalek 2000 hakumfunga ndani ya dakika 90. Nazungumza Simba amecheza na National mara mbili. Mara tatu kwa kawaida tu. 2019, 14, 19 Simba amecheza away. Amepiga bao 5. Simba amecheza na Jesoula amepiga bao 2. Au sasa wewe? Simba amecheza na Berkane amepiga bao 2. Simba amecheza na Wydad amepiga bao 4. Simba amecheza na Wydad amepiga bao 1. Simba amecheza na Raja Casablanca amepiga bao 3. Simba akiwa away na Mwarabu hajawahi kushinda. Hii uniambie Simba akiwa away amemfunga Mwarabu gani? Ndio maana nimekwambia Simba anaenda kwenye mashindano ya shirikisho ni kama mshamba, ni mgeni wa mashindano ya shirikisho kulinganisha na Tripoli. Lakini kuna mwamba nyewe tunasema Bululu, kuna mwamba ambaye mwaka jana anaitwa Ahmed Salim ambaye mwaka jana kwa mfungaji bora kwa na goli 12. Ile steka yuko Tripoli. Nyewe mjui.
Mwalimu, kwa namna ambavyo unaiona Simba sasa ambayo tayari ina mechi mbili kwenye ligi, ina magoli 7, alama 6, inaenda kuanza safari ya kuweka kile ambacho imekifanya katika msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Simba unaiona wapi sasa?
Kwanza amesema Simba anaona kimataifa. Narudia tena. Ukiangalia nimezungumza tena, ukichukua hiyo Simba ule ujue kama Simba sio wazoefu, ni wadhaifu na ni washamba katika mashindano. Ukichukua wachezaji 15 wa Simba waliosajiliwa msimu huu, Charles Ahoua tangu aumbwe kwenye tumbo la mama yake hajawahi kushiriki mashindano ya shirikisho akabingwa. Sio, unanielewa? Yaani ukichukua kina Mkwau tangu aumbwe ndo mara ya kwanza wanaenda kushiriki mashindano ya shirikisho ya kafu. Kwa Simba anakuwa ni wadhaifu katika mashindano. Kwa Watanzania hawezi kuwapa imani Simba katika mashindano ya shirikisho. Simba hawezi kwenda kokote. Kesho Simba akipata matokeo aidha sare au kushinda, wapeni fedha zote za benki kuu, kwa sababu itakuwa ni miujiza. Yaani Simba kumfunga Atipo ni muujiza, kwa sababu ukichukua mchezaji mmoja mmoja wao ni bora kuliko Simba. Ukichukua uzoefu wao ni wazoefu kuliko Simba. Si unanielewa? Nimekuambia hivi, niambie wewe na mwana Simba yeyote ajitokeze atuambie Joshua Mutale ni lini ambaye alisaidia timu yake kuingia hata group stage? Au Charles Ahoua ni lini? Au Debora ni lini? Yaani Debora ndo mara ya kwanza kesho anacheza mashindano makubwa ya CAF ya shirikisho. Kwa Simba nyie mnatoa vitu viwili, kuna jina na kuna wachezaji. Simba hana wachezaji wa kucheza kombe la shirikisho, na kesho ni halali yao kufungwa kwa sababu wachezaji wa design hawana. Kama kuna mwamba yote aniambie, wale wachezaji 15 washawahi kucheza shirikisho au kwa bingwa, haje mbele.
Fabrice Ngoma amecheza.
Kwanza nimezungumza wachezaji 15 ambao wasajiliwa msimu huu. Mchukue Charles Ahoua, mchukue kina Debora, wakina Okejepha, wale wote wale, wakina Omari, sio wakina Mashaka Valentine, hawajawahi, wakina Wesu, hawajawahi, maskini ya Mungu.
Kina Noma.
Kwa wanaenda ni kama wageni. Simba wanaenda kama washamba katika mashindano haya. Si unanielewa?
Bwana mwalimu,
Shuka mimi nakwambia hivi, Watanzania baada ya mechi hii, jicho la Afrika Mashariki na Kati wameangalia timu kubwa katika ukanda huu, Yanga Sports Club inashinda ugenini. Tunaenda kuweka rekodi, ndio timu pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambao watacheza group stage ya kabingwa barani Afrika. Yaani sisi tunabeba maono ya Afrika Mashariki na Kati.
shukrani sana.
Karibu tena.